Acha nikwambie, kila kitu zina timetable na kujipanga mke nyumbani.
Naam. Sasa nitapangaje mama na kuna msongamano wa magari?
Ndio sasa, ndio hapo tuenda tuache ya magari na nini. Kazo siku hizi mambo yamekuwa mepesi, kama vile wewe uniambia mama, tuko dijitali.
Aha.
Ukitoka kazini tu ukiingia, kuna rice cooker, unatia mchele wako vikombe vyako viwili, unaufunika hapo. Ukitoka bafu ukija tayari wali uko tayari. Kwa nini watoto wako asile chakula chako cha mkono? Ndio unafika pale, sisemi iwe kila leo, nasema usimzoeshe ule mfanyikazi, yani kumwonyesha wewe umethamini kazi ya kuajiriwa sana kulikoni kazi yako nyumbani. Ndio ukaitwa mke nyumbani na ndio ukaoleweka. Lazima pale watu wa nyumbani kwako, mume wako, watoto wako, wawe wanakula kile chakula wewe mwenyewe umekitengeza. Unaweza hata kifanya weekend. Weekend siku zile hauendi kazini, wanajua familia mzima leo mama ndio ataingia jikoni. Manake pia pale ni nidhamu na ni tabia njema, utafunza pia watoto wako kutokula nyumba za watu. Manake kila leo akiona mtoto wewe mama uko pale unakarapia, unatengeza vyakula vitamu vitamu, unatengeza nini, mtoto si rahisi kwenda nje kuwa ataitwa mahali na ale na afanyiwe hivi, atakwambia mimi niko sawa kila wakati. Sio niseme ati mama ni lazima lazima kila leo. Siku hizi maisha yamekuwa mepesi, kuna sufuria ya kupika stew na katia katia kila kitu Kadzo, unaifunika. Ukiingia ndani kabla hujatoa viatu, ukirudi sitting room mchuzi tayari, tena rojo zuri kabisa liko tayari. Unaona Kadzo, maisha siku hizi ni wewe mwenyewe kila leo uniambia mama tuko dijitali, wacha zamani. Hatupikii kuni sasa, hatupikii jiko la mkaa vile wewe uniambia mama kutanuka moshi. Kila kitu siku hizi ni rahisi, manake kuna masufuria ya kila aina ya kupika, ya kukuchukua dakika zako tu 5. Unapoingia unaweka kibeti chako, unachukua mchele. Michele siku hizi pia yote yaletwa tayari imedondolewa. Ni wewe tu kuingia kwenye sinki, kuosha, kutumbukiza kwenye sufuria rice cooker, unafunika, unaingia kwako chumbani. Ukitoatoa nguo, ukivua, ukija wali uko tayari. Sioni kwa nini usilishe watoto wako vyakula ambavyo vile mama amepika. Mume wako asile chakula chako.